Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Sidika Purity. This is where we learn Kenya Sign Language, and we shall be doing more videos on interviews, fun flows, biztalks, sharing more experiences, and also we shall be doing African culture. So stay tuned. For the returning subscribers, karibuni sana. For those who are new here, feel at home and subscribe to join the family. Turn on the notification bell so that you get notified anytime I post a video. So today, leo nina wageni na they'll be sharing experiences they have in campus. So stay tuned, subscribe, comment down below on any topic you want us to discuss. And we shall be doing also more videos on KSL, Kenya Sign Language. Kindly, I've kept the link on the description. Kindly follow the links to learn on any topic you have missed.
Yeah, it is a thankful moment kukua kwa hii channel. So niko na mabeste wangu hapa hivi. Ni marafiki wangu but they come from a different campus, so labda wanaweza jitambulisha.
Kwa majina ni Shadrack Kamaliki, mimi ni student wa pale Technical University of Kenya.
Majina ni Joseph Angano, pia student from Technical University of Kenya.
Alafu mi hapo ni King Force Isichi. So leo tuko hapa kuongelea our campus experience pale hivyo. Sisi kama ma student wa campus tunataka tu share our experience. So I think mta enjoy hii show. So wajamaa, we can pick up from there.
Yeah, the first thing, campus life by the way ni difficult, but inafaa tujikaze. Ile experience mtu unapitia, una learn vitu nyingi, unajua hey, hapa tunaweza advise. So challenges ni zile ukiwa campus, kuna venye watu wengine by the way unaweza encourage ile life ya huko ni hard. So inafaa encourage watu wengine by the way, ukichop kama huko na ukijua unakuja kujitegemea. So ile maneno vitu mtu anapitia, unaona kuna watu wako na vitu zingine, kuna wenye wako na wale wako wanajiweza, wako na madoo nini. So wewe una feel desperate, hey, mimi sasa wazazi wangu by the way sina kakitu nini. So hiyo life inakuwa hard. So unaanza kuona ni kama uko desperate sana, vitu haiendi poa ukiwa hata na mafriends. Juu sasa inabidi sasa utafute mafriends wenye mko nao class moja. Huwezi utafuta wale wenye wako high class na wewe uko low class, mna range pamoja. Hiyo ni kitu nayo haiwezekani.
Yeah, na pia inabidi those student wanasoma at least wanapata grade, mtu anaona ako over surprised that anaenda uni or anaenda whatever campus kujoin. It's not that easy. Kujoin ni furaha, yeah, but inabidi ukifika huko just know unaendea nini, what course are you going to do, unaenda kusomea nini, what are your expectation beyond that course, yani what is your destination after that. Isikuwe tu that unafurahia kujoin campus and yet ujui chenye unaenda kufanya, because utapata huko different people, different characters, different manners, unaona? So inapata umekuwa engaged in such a thing that hata mzazi wako mwenyewe haezi akaamini this my student alienda huko, cause unaenda unajifunza vitu mob, unatoka huko kama umejua mambo mob, unaona? That is very very big challenge yenye inaleta wazazi. Sasa mtu mzazi anaanza tu kushuku, anajiuliza what my student alikuwa anaenda nini shule, alikuwa anaenda kufanya nini, because unatoka huko you don't know anything, umejifunza sijui nini, umejifunza nini, those we won't say it now, but kuna ile characters unajifunza kutoka kwa wanafunzi wengine, because there unakutana na wanafunzi from different part of Kenya na kila mtu amezaliwa na tabia yake. So ukienda huko unapata umeingia kwa different manners zenye hata so wale wana ma student mna nini, at least focus, ujue unaenda kusomea nini, what is your destination, at least upate kitu after 4 years or after that period enye you are supposed to be there. Know that ukitoka hapo, what is your main thing that you are going to do? Isikuwe tu like unatoka hapo you look like those other people in the village. Be a different to the village, at least make a change on your village. Watu wakikuona they know This guy ama this girl, this lady, whatever they will say, this mama, this baba went to university and he came up with something. Usiende huko tu ukajifunza vitu za chwara chwara. So you guys now encourage too. There are many, many challenges to face at campuses and colleges, but at least ukienda,
Yeah, wasee. Sasa unacheki issue na campus ni ati campus life ni freestyle.
Yeah.
Umeona? Hiyo ndio inakuwaga. Na ukitumia hiyo freestyle unaweza tengeneza future yako au destroy. So unacheki kitu ya kwanza, mi wakati niliingia hivi shule, lectures. So manzee unaona hizi lectures, like lecturer sio mtu anakuforce uattend classes.
Yeah.
So issue inatokeaga pale wakati hivyo unakuta umemiss classes na ni siku ya CAT. Unajua once umemiss mark ya CAT, then inamaanisha we exam yote umepata zero. Kwa hivyo
Yeah.
yeah,
lazima sisi kama ma student wa campus tukue yani makini sana na hizi issue na classes tuzisimiss. Then kuna hizi mambo na parties. Umeona? Comrades wanapenda party.
Yeah, maneno napata. Hiyo ndio shida hiyo.
Party, oh sijui usiku mchana nini. Lazima tu avoid hizo parties because hizo parties ndio kama mi huko kwa shule yangu nimesikia cases karibu tatu ya wase wanauana huko kwa party. Umeona? So hizo parties bana tukidwell nazo pia ni ngori.
Yeah, by the way.
Alafu unakuta hizi relationship baba.
Pia hizo zinaleta noma sana. Hiyo itafanya una miss exam.
Relationship sasa ndio ngori.
Kufanya SAP ni ngumu sana. SAP nayo inabidi umelipia tena, uanze hiyo exam vizuri.
Bana jo.
Saa hiyo wengine wamemaliza, wana nice huko nje, wewe sasa ndio unaanza exam. Hiyo kitu by the way inauma sana.
Inauma kabisa.
Juu ya peer pressure, unajua peer pressure ni kitu ingine mbaya.
that is what
Tena haifai uende ufanye peer pressure zikufanye ufanye course mwingine anafanya.
Manze jo.
Afadhali wewe uende na ile mind yako, mentality umeamua naenda kufanya course fulani na uende ufanye. Lakini peer pressure ikupeleke kwa course yenye ati juu rafiki yangu amefanya, pia wacha mimi nifanye hiyo nini.
Yeah.
Utaepa class.
Ni wewe utaumia.
Hiyo nayo utatoroka class, utaumia.
Bana.
Nini miaka yako itakuwa imeisha hivyo.
that is a big, big, big challenge. Inakuwa imekuchomea kabisa, imechoma 4 years hivyo imeisha.
Inakuwa imeisha tu hivyo. Unafika huku nje unahangaika maneno na job juu ya course ulienda yenye mtu mwingine amefanya. Na maybe huyo mtu ako na connection.
By the way.
By the way, unajua hii life watu hatufanani, kuna wazazi wengine huko wako na ma connection. So mtu anafanya hiyo course anajua, ah, mzazi wangu atani connect mahali fulani niende. Wewe una connection, peer pressure ilikupeleka tu kwa hiyo course ukafanya. So hiyo challenge ni kubwa. Afadhali uende huko kuwa na mentality yako, wewe jua nafanya hivi na hivi. Hustle yangu side hustle, nikifungua hata pale ka canteen nikuwe nauza masweet at free time.
Bana.
Si unapata do, una make do kuliko hii maparty nini nini.
Enyewe.
Okay, party inakubalika, huko ni freestyle. Party wewe unaifanya but jaribu, unajua shida ya campus ni ile watu unapotelea kwa party alafu pombe. Hiyo pombe mtu unasikia mimi naangusha mizinga, mimi sijui ni tanka, naweza piga hiyo, inaleta noma sana.
Na ujue unaangusha na hujawahi jaribu.
Hiyo ndio shida sasa. Na hii pombe inaua.
Inakuletea noma sana.
Hii pombe inaua by the way. So hiyo ni kitu watu inafaa wa avoid sana.
Bana.
Campus is good but at your own limit.
There are many, many challenges.
Challenge ni mob.
Ni wewe mwenyewe sasa kujiavoid, wewe mwenyewe kujicontrol, unajua unafanya nini.
So afadhali uavoid. Hakuna mtu atakufuatilia by the way.
At least
Hakuna leka atakufuatilia kuambia you never did this, you come for nini punishment. Hakuna huko punishment. Juu pia huko mko na watu wazee, mtu ako na miaka 50 lakini anakuja kumalizia nini kosi yake.
Bana.
So it's difficult totally.
Yeah. Yeah, so wasee hiyo imekuwa about our campus experience. So kwa wale wasee mko campus na wale wenye mna join, hako ndio ka overview ka campus life.
wenye unataka kujoin.
So ukikam kama ukikuwa prepared kuface hizi challenges na ukuje ukijua unakuja kaa we mwenyewe.
Yeah, unakuja peke yako na utatoka huko peke yako.
Just focus. Focus will make you better in future.
So mabro, asanteni sana kwa kukam kwa hii show ya Purity, na imekuwa show poa sana na tumesaidia mayouth wale ambao wale macomrade wako campus na wale mafresher wenye wana join,
Yeah.
Join.
tumewasaidia sana na hivyo ni poa.
Yeah.
So thank you very much for watching us.